Donald Trump atangaza mkataba wa amani kati ya DRC na Rwanda. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa yeye pamoja na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio wamefanikisha kile alichokiita mkataba wa amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Rwanda. Rais wa Marekani Donald Trump amesema katika taarifa kupitia jukwaa lake la Truth Social kuwa ana furaha na kubainisha kuwa wawakilishi kutoka Rwanda na DRC watawasili Washington DC wiki ijayo kwa ajili ya kusaini rasmi makubaliano walioyaongea. Rais Donald Trump aliendelea kusema kuwa nina furaha kubwa kuripoti kwamba mimi pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio tumefanikisha juu ya mkataba wa amani mzuri sana kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda katika vita ambavyo vimedumu kwa miongo mingi na kuhusisha umwagaji wa damu uliopitiliza hata vita nyingi nyingine. Trump aliandika hayo. Tangazo hilo linakuja wakati Pakistani ikipendekeza rasmi Trump kwa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2026 kwa mchango wake katika juhudi za kuleta utulivu wa kimataifa hasa katika maeneo yenye migogoro ya muda mrefu. Hadi sasa hakujatolewa tamko kutoka Kigali au Kinshasa kuthibitisha maelezo ya Donald Trump, ingawa hatua hiyo, iwapo nia ya kweli, imeelezwa kuwa inaweza kuwa maendeleo makubwa katika jitihada za kudhibiti mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa yeye pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio wamefanikisha kile alichokiita mkataba wa amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Watu wa Rwanda. Na hatimaye Stephen Wasira atoa kauli ya kuna mgombea atakayekatwa mwaka 2025. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kuwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 hakuna mgombea atakayekatwa jina lake, bali watateuliwa wale wanaokubalika na wananchi pekee. Chama hicho kimewasisitiza wajumbe wake kusikiliza sauti ya wananchi na kutowapitisha watu ambao hawakubaliki na wananchi, hususani wale wanaotumia fedha kupata madaraka. Kauli hiyo imetolewa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira ambaye yupo mkoani Mwanza kwa ziara ya kuimarisha chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025. Stephen Wasira ameendelea kusema kuwa kazi iliyobaki kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuvunja bunge Juni 27 mwaka 2025 ni kuendesha utaratibu wa kupata wagombea wa nafasi za ubunge. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kuwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 hakuna mgombea atakayekatwa jina lake, bali watateuliwa wale wanaokubalika na wananchi pekee. Na hatimaye Paul Makonda aga ukuu wa mkoa wa Arusha. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini mara mbili, kuwemo kumpa nafasi ya kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo Paul Christian Makonda amesema licha ya baadhi ya watu kumkandamiza kisa mapambano yake ya kupinga dawa za kulevya na ushoga, lakini bado haikumzuia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumwamini na kumpa fursa nyingine. Akiongea kwenye jukwaa la wanawake iliyofanyika katika ukumbi wa kimataifa mikutano AICC jijini Arusha, Paul Christian Makonda amesema, Mheshimiwa mgeni rasmi Rais Balozi Daktari Nchimbi, naomba kwa unyenyekevu mkubwa unifikishie salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya utumishi wake wa urais tangu mwaka 2021, kuniteua kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM na mkuu wa mkoa wa Arusha. Sikutarajia leo itakuwa hotuba yangu ya kuaga. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Kwa kumwamini mara mbili, ikiwemo kumpa nafasi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye ukuu wa mkoa wa Arusha, ambapo Paul Christian Makonda amesema licha ya baadhi ya watu kumkandamiza kisa mapambano yake ya kupinga dawa za kulevya na ushoga, lakini bado haikumzuia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumwamini na kumpa fursa nyingine. Na hatimaye Eli James ateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Eli Dennis James ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa akichukua nafasi ya Peter Serukamba ambaye hivi karibuni alitangaza kwamba anakwenda kugombea ubunge. Taarifa hizi ni mabadiliko ya wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali nchini. Zimekuja ikiwa ni miezi mitatu imepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipowataka viongozi wanaotaka kwenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 waandike barua za kuachia nafasi zao za uongozi wanazoshikilia kwa sasa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Ellis James ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa akichukua nafasi ya Peter Serukamba ambaye hivi karibuni alitangaza kwamba anakwenda kugombea ubunge. Mikaya Darimia ateuliwa DC mpya wa Kigamboni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua katibu tawala Tanga Dasi Mikaya Tumaini Darimia kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni akichukua nafasi ya Ali Mabulembo ambaye taarifa iliyotolewa na kurugenzi mawasiliano Ikulu haijaeleza zaidi anakoelekea. Mikaya Tumaini Darimia amewahi kuwa katibu tawala Dasi wa Kigamboni kabla kuhamishiwa kuwa Dasi wa Tanga. Taarifa hizi za mabadiliko wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali nchini zimekuja ikiwa miezi mitatu iliyopita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipowataka viongozi wanaotaka kwenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 waandike barua za kuachia nafasi za uongozi wanazoshikilia kwa sasa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua katibu tawala wa Tanga Dasi Mikaya Tumaini Darimia wa mkuu wa wilaya Kigamboni akichukua nafasi ya Ali Mabulembo ambaye taarifa iliyotolewa na kurugenzi mawasiliano Ikulu haijaeleza zaidi Bulembo alikoelekea. Mai Masanja kuchukua nafasi ya Kadogosa shirika la reli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Machibya Masanja kushoto kuwa mkurugenzi mkuu mpya shirika la reli Tanzania TRC akichukua nafasi ya Mhandisi Masanja Kadogosa. Kabla ya uteuzi wa Machibya alikuwa naibu mkurugenzi mkuu miundombinu katika shirika la reli Tanzania TRC. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi mawasiliano ya Ikulu haijaeleza taarifa zaidi kumuhusu Masanja Kadogosa, lakini hata hivyo taarifa hizi ni mabadiliko ya viongozi mbalimbali nchini zimekuja ikiwa ni siku chache tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipowataka viongozi wanaotaka kwenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 waandike barua na kuachia nafasi za uongozi wanazoshikilia kwa sasa. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Machibya Masanja kushoto kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la reli Tanzania TRC akichukua nafasi ya Mhandisi Masanja Kadogosa. Rais Samia amteua Sirro kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika uteuzi aliofanya amemteua mkuu wa zamani wa Jeshi la Polisi Tanzania Balozi Simon Nyakoro Sirro kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Balozi Simon Sirro ni miongoni mwa wakuu wapya wa mikoa watano ambao wameteuliwa, ambao wengine ni Eli Dennis James aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, Mboni Mhita aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Beno Malisa aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na Jabiri Makame aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika uteuzi aliofanya amemteua mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Na hatimaye Kiongosi ahamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Kenani Lubani Kiongosi Kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu na kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, akichukua nafasi ya Paul Christian Makonda. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu haijatoa taarifa zaidi kuhusu Paul Makonda. Hata hivyo, taarifa hizi ni mabadiliko ya wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali nchini. Zimekuja ikiwa ni siku chache tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipowataka viongozi wanaotaka kwenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 waandike barua za kuachia nafasi za uongozi wanazoshikilia kwa sasa. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Kenani Lebani Kihongosi kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu na kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, akichukua nafasi ya Paul Christian Makonda.